Kitabu cha Nahumu. Nahumu sura ya kwanza. Mzigo wa Ninawi. Kitabu cha ono la Nahumu Mwelkoshi. Bwana ni Mungu wa wivu anayelipiza kisasi. Bwana analipiza kisasi na anajaa kasirani. Bwana analipiza kisasi juu ya washindani wake, naye anawekea adui zake akiba ya kasirani. Bwana haoni kasirani mbio, ni mwenye uwezo wingi, naye hata achilia wenye zambi hata kidogo. Bwana ana njia yake katika pepo za kuzunguka na mvua kubwa. Mawingu ni mavumbi ya miguu yake. Anahamakia bahari na kuikausha, naye anakausha mito yote. Basani inakauka na Karmeli, na ua la Lebanoni linakauka. Milima inatetemeka mbele yake, na vilima vinayeyuka, na nchi inabadilika mbele yake, hata ulimwengu na wote wanaokaa ndani yake. Nani anayeweza kusimama mbele ya hasira yake? Na nani atakayekaa kwa ukali wa kasirani yake? Hasira yake inamwangika kama moto, na miamba inapasuliwa naye. Bwana ni mwema, boma la nguvu katika siku ya matata. Anajua wenye kumwamini. Lakini kwa gharika ya kufurika atamaliza kabisa pahali pake, naye atafukuza adui zake hata gizani. Munawaza nini juu ya Bwana? Atamaliza kabisa. Taabu haitasimama mara ya pili. Kwa maana hata wakiwa kama miiba iliyotatana na kunyeshwa kama kwa kunywa kwao, watateketezwa kabisa kama makapi makavu. Mmoja ametoka katikati yako anayewaza mabaya juu ya Bwana, na mwenye shauri kutoa mabaya. Bwana anasema hivi: hata wakiwa na nguvu zote na wakiwa wengi, hata hivi watakatwa chini, naye atapita. Hata nilikutesa, sitakutesa tena. Na sasa nitavunja kongwa lake juu yako na nitapasua mafungo yako. Bwana ameagiza juu yako wasipandwe tena wengine wa jina lako. Toka nyumba ya miungu yako nitakatilia mbali sanamu ya kuchonga na sanamu ya kuyeyushwa. Nitafanya kaburi lako kwa sababu wewe ni mbaya sana. Tazama juu ya milima miguu ya mwenye kuleta habari njema, anayetangaza salama. Chunga karamu zako, e Yuda, timiza viapo vyako, kwa maana mwovu hatapita tena katikati yako, amekwisha kukatiliwa mbali kabisa. Amina. Nahumu sura ya pili. Mwenye kuvunja vipande vipande amepanda mbele ya uso wako. Chunga vifaa vya vita, angalia njia, tia nguvu viuno vyako, ongeza uwezo wako sana. Kwa maana Bwana anarudisha wema wa Yakobo, haleluya, kama wema wa Israeli. Kwa maana wateka wamewateka na wameharibu matawi ya mizabibu yao. Ngabo ya watu wake wa nguvu imetiwa nyekundu, wahodari wanajaa nguo nyekundu sana. Magari yanajaa na chuma kwa siku ya matengenezo yake, na mikuki imetikisika ya kuogopesha. Magari yanashukashuka njiani, yanasongana-songana kwa njia kubwa, yanaonekana kama mienge, yanapiga mbio kama lalo. Anakumbuka wenye heshima wake, Wanakwaa kwa miendo yao, wanakwenda mbio kwa ukuta wake, na kifuniko ni tayari. Malango ya mito yamefunguliwa, na nyumba kubwa imeyeyuka. Huzabu amefunuliwa, ameondoshwa, na vijakazi wake wanaomboleza kama sauti ya hua wakijipiga vifuani. Lakini Ninawi ni birika la maji tangu zamani, hata hivi wanakimbia. Simameni, simameni, wanalia, lakini hakuna anayeangalia nyuma. Kamateni nyara ya fedha, kamateni nyara ya dhahabu, kwa sababu hapana mwisho wa akiba yake na utukufu wa mapambo yote ya nyumba. Yeye ni mtupu na bure na ya ukiwa, moyo unayeyuka, magoti yanatetemeka, uchungu ni viunoni mote na nyuso zao zote zinakosa rangi. Tundu la simba ni wapi? Na pahali pakula pa wanasimba, pahali wanapotembea simba na simba mke na mwana simba, na mtu hakuwaogopesha? Simba amepasua wa kufaa kwa wana wake, na amesongea kwa simba zake wake, na amejaza mapango yake na nyara, na matundu yake na mawindo. Tazama, mimi ni juu yako, anasema Bwana wa majeshi, nami nitachoma magari yako kwa moshi, na upanga utakula wanasimba wako, na nitakatilia mbali nyara yako katika nchi, na sauti ya wajumbe wako haitasikiwa tena. Nahumu sura ya 3. Ole wa mji wa damu, unajaa uongo na kunyang'anya, nyara haiondoki. Kelele la fimbo, kelele la magurudumu, kuparapara kwa farasi na kurukaruka kwa magari. Kupanda kwake mwenye farasi na kung'aa kwa upanga na kumetameta kwa mkuki, na wengi waliuawa na fungu kubwa la maiti, wala hapana mwisho wa maiti. Wanakwaa juu ya maiti zao. Kwa sababu ya wingi wa uzini wa kahaba ya kupendeza, bibi ya uchawi anayeuza mataifa kwa uzini wake na jamaa kwa uchawi wake. Tazama, mimi ni juu yako, Bwana wa majeshi anasema, na nitafunua pindo za nguo zako kwa uso wako, na nitaonyesha utupu wako kwa mataifa na haya yako kwa falme. Nitatupa uchafu wa kuchukiza juu yako na kukufanyiza mbaya, na nitakuweka kwa kutazamiwa. Na itakuwa watu wote ambao wanakutazama watakukimbia na watasema, Ninawi umeharibiwa, nani ambaye atamwomboleza? Nitakutafutia wafariji wapi? Wewe ni mzuri kuliko No-Amoni uliowekwa katika mito, uliozungukwa na maji, boma lake lilikuwa na bahari ilikuwa ukuta wake. Ethiopia na Misri zilikuwa nguvu zake, nazo hazikuwa na mwisho. Puti na Lubimu walikuwa wasaidia wako. Hata hivi umehamishwa, utakwenda kufungwa. Watoto wake wachanga wakavunjwa vipande vipande pahali pa juu pa njia zote. Wakapigia kura wenye heshima wake, wakubwa wake wote wakafungwa kwa minyororo. Nawe utalewa vilevile, utafichwa, utatafuta boma la nguvu vilevile kwa sababu ya adui. Maboma yake yote yatakuwa kama mitini na tini za kwanza, kama zinatetemeshwa zitaanguka kinywani mwake anayekula. Tazama, watu wako katikati yako ni wanawake, malango ya nchi yako yamefunguliwa wazi kwa adui zako, moto umekula mapingo yako. Ujitekee maji kwa kuzunguka kwa vita, tia maboma yako nguvu, ingia kwa udongo na kanyaga matope, tia nguvu tanuru ya matofali.
Moto utakukula pale, upanga utakukatilia mbali, utakuteketeza kama funza, ujiongeze kama funza, ujiongeze kama nzige. Umezidisha wafanyaji biashara wako kuliko nyota za mbingu. Funza inaharibu, inakimbia. Wenye taji wako ni kama nzige, na majemadari yako kama makundi ya mapanzi yanayopanga katika maboma ya miti kwa siku ya baridi. Lakini wakati jua linapopanda yanakimbia, wala pahali pao hapajulikani. Wachungaji kondoo wako wanalala, ee mfalme wa Asuria. Wenye heshima wako wanapumzika, wamesambazwa juu ya milima, na hakuna mtu ambaye atawakusanya. Kupunguzwa kwa kuuma kwako hapana, kidonda chako ni kizito. Wote wanaosikia habari juu yako wanapiga mikono juu yako. Kwa maana juu ya nani uovu wako haukupita siku zote?